Serge Ndekwe amewekeza mamia ya maelfu ya euro katika mgahawa huu wa Kitaliani. Mradi wake wa kwanza mkubwa ukiwa na baa ya michezo na klabu ya usiku na waanasa. Wateja wake wanafurahia mandhari ya mji mkuu wa Rwanda, Kigali.
We get a letter for suspension
Tulipata barua kutoka kwa serikali ya wilaya kuisimamisha biashara hii.
the district.
Mtu anakuwa na wasiwasi mkubwa kwa kuwa huna uhakika, hasa ukianzisha biashara kama hii ambayo mtu hujui kama utafanikiwa ama la.
So you worry a lot because you sure if you especially when you start a business like this, you don't even know if this business is gonna work or not.
Sababu awali, anaeleza Serge, muda mfupi baada ya ufunguzi, maafisa walilifunga eneo hilo kutokana na kelele. Alilazimika kutumia fedha za ziada, alikaribia kukata tamaa.
There's a two windows inside.
Tuna madirisha ya vioo viwili sasa. Tulipoanza tulikuwa na madirisha ya kioo kimoja. Matatizo yalipojitokeza tukaamua kubadilisha.
But that problem we are so this now is double.
Kwa njia hii tunahakikisha majirani hawasumbuliwi wakati kukiwa na watu hapa na muziki unapochezwa.
But this now we make sure like when the people are here and there's some music, but it's not disturbing neighborhood.
Baadaye tunaelekea katika kiwanda cha kutengeneza bidhaa za maziwa cha Serge Ndekwe. Alianza kukijenga miaka 8 iliyopita, na kwa mara nyingine tena kiwanda chake kimefungwa kwa mara ya pili kutokana na usafi duni kwa miezi kadhaa. Kulikuwa na uvumi kwamba kampuni yake ingesababisha ushindani mkubwa kwa viwanda vinavyomilikiwa na serikali. Bidhaa za Ndekwe zinapatikana kote Rwanda.
We got some reputation. It will be really not smart to close because it takes us 8 years to reach this level.
Tuna sifa fulani na halitakuwa jambo la busara kukifunga tena kiwanda hiki. Ilituchukua miaka 8 kufikia kiwango hiki. Nafikiri kama wangetupa muda zaidi wa mwaka mmoja, kiwanda hiki kingegeuka kuwa kiwanda cha wastani.
I think if you give us another little effort for 1 year, this factory can become a medium factory.
Kwa kuwa mfanyabiashara huyu ataimarisha na kuendelea kuufanya uzalishaji wa bidhaa kuwa wa kisasa. Kwa sasa ni wafanyakazi kiasi 12, hivi karibuni idadi hiyo itaongezeka maradufu. Kwa njia hiyo inawezekana kutimiza viwango vya utengenezaji bidhaa vilivyowekwa. Zaidi ya lita 1000 za maziwa hufanyiwa kazi kwa siku. Bidhaa ni kuanzia maziwa freshi na bidhaa za maziwa ya mgando mpaka jibini. Serge Ndekwe anaendelea mbele. Sasa anataka kufungua klabu katika malango ya Kigali. Je, vikwazo havitoshi?
Of course it hurts, but then on another hand,
Bila shaka inauma, lakini kwa upande mwingine ninapata msaada mkubwa kutoka kwa serikali inayotutia motisha kuendelea kufanya kazi kama wafanyabiashara.
I get a lot of support from the government to continue, yeah, to work like an entrepreneur.
Na hilo ndilo analolifanya mfanyabiashara huyu anayejiamini, kutengeneza nafasi za ajira kwa watu wa nchi yake na wakati huo huo kujenga Rwanda mpya.